Ukisha kumtongoza mwanamke ataanza kukataa kataa, oh mara mimi sitaki, ataanza kuzungushe. Sasa wanaume yeye ameshaumbika kama ni mtu anayefukuzia na mwanamke ni mtu anayefukuziwa. Lakini wakishamaliza huo mchezo kwenye daraja lile la kwanza, sasa mchezo huwa ndo unageuka. Yule aliyekuwa anafukuziwa ndo anaanza kufukuzia, na yule aliyekuwa anafukuzia anaanza kuondoa majeshi. Kwa sababu wengi wengi wanaume ukiona anafukuzia, yeye anakuwa analenga kitu fulani, hata sio muda mwingine mapenzi ya dhati, anakuwa analenga apate jambo, na hususan lile jambo akilipata mapema atakimbia mapema, akichelewa kulipata atastiki kwako. Ndio maana nakuwa na shauri, hata kama upo kwenye mahusiano ya ndoa au ya uchumba, usije ukakubali kuwa karibu na mpenzi yule, kuwa karibu na mchumba wako. Ukiwa karibu naye atakuzoea, mwisho wa mwisho atakuchoka, atakukimbia. Inabidi umtengenezee uadimu, mara unapatikana mara haupatikani. Au muda mwingine akikwambia sehemu fulani njoo, unamwambia niko busy na mambo yangu na kuna mambo fulani nafanya. Yaani ujifanye ni mtu ambaye unasimama maisha yako, una ndoto zako, una mwelekeo wa maisha yako, una hatima yako, ila upo tu kwa ajili ya ndoa tu basi. Hapo hapo ndo utaweza kumgundua mtu ambaye yuko serious. Huyu anataka anichezee, huyu anataka kuoa, huyu anataka anitumie, au huyu yuko serious. Tofauti na hapo, yani unaweza ushangae kila wakati wewe ni mhanga wa mapenzi, na inafikia level unasema hivi, mimi nimelaaniwa, mimi mikosi gani hii inanikuta, kwa nini nakataliwa? Kumbe ni kwa sababu umezama kichwa na miguu na bila kusoma ishara. Ndio maana mimi nafundishaga kwamba kwenye kipindi cha uchumba uwe tayari muda mwingine kukutana hata, yani kuonana na wachumba au watu kukuchumbia hata 50. Ndio maana nakuwa nakushauri, yani kwa mchumba anayekuja usimzoee, asikamate hata simu yako, asijue mawasiliano yako, yani asione kitu kinachoingia kwenye simu yako, iwe ni siri yako. Kwa sababu eti unashangaa ni mchumba wako, eti anafuatilia nani kapiga simu. Ni mchumba wako yuko kwenye kipindi cha uchumba, eti sijui tutoke tukadate, sijui nini. Yupo kwenye kipindi cha uchumba, eti sijui hadi wengine kuna dada mmoja alikosa mchumba hivi hivi ambaye yuko serious. Alikuwa yani wapo kwenye kipindi cha uchumba na yule kaka kweli alikuwa serious kabisa, anampenda kweli kweli. Sasa wapo kwenye kipindi cha uchumba, sasa kumbe ghafla message ikaingia. Kumbe alomtumia message ni mshikaji wake tu ambaye wanasoma wote, yani wapo darasa moja tu, unaona? Ni mshikaji wake ambao hawajafanya chochote ila ni mabesti tu, si unajua? Sasa alivyomuita na yule kaka akawa anamkaribisha, njoo sehemu fulani, kuna soda hapa, kuna juice hapa, njoo tunywe. Akamwambiaje, nimetengeneza tena. Alikuwa nyumbani kwake kwa sababu alikuwa amezoea labda kupiga story. Si unajua unaweza uwe na rafiki wa kiume ambaye hamfanyi chochote lakini ni rafiki tu. Njoo basi nimeandaa juisi. Alivyomtumia message ya kwanza, njoo, uko wapi, njoo tunywe juisi. Message tena ya pili ikaingia, njoo basi tunywe juisi, uko wapi kwani mbona sikuoni? Sasa yule bro akakasirika alivyoona hiyo message, nakwambia siku hiyo hiyo alikatisha uchumba. Unaona? Kwa hiyo nikiwa na maana gani? Kumbe ungekuwa umeweka virago vyako nyuma, umejiweka mbali naye, hafuatilii maisha yako, hafuatilii mawasiliano yako, hawezi akajua ni wangapi wanakuja kuchumbia. Ndio maana lazima umweke mbali ili hata wachumba wengine asiweze kuwajua, asiweze kujua simu yako unapokea, unawasiliana na nani, unaongea na nani. Na hata kama akipiga unawasiliana na mtu na umeshamweka mbali, hawezi akafuatilia ulikuwa unaongea na nani. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo huo ndo utaratibu ambao wadada wengi wameupoteza, ndo nguvu ambayo kwenye uchumba wadada wengi wameipoteza. Ile nguvu ikirudi, nakupa uhakika hakuna dada atakayechelewa kuolewa, hakuna dada atakayesumbuka kwenye uchumba, kwa sababu utakuwa umefungua milango kwa wachumba wengi. Ndio maana huwa nakwambia hivi, huwa nasemaga hivi, kwenye kipindi cha uchumba huwa kuna watu zaidi ya 100 wachumba ambao unatakiwa dada muda mwingine ufungue milango kwa ajili ya hao. Muda mwingine mchumba wako ambaye yuko serious anaweza awe ni mchumba wa 50 au wa 25 au wa 10 au wa 15. Sasa ukiruhusu kupoteza muda kwa mtu asiyeeleweka wa kwanza, wa pili unapoteza mwaka, wa tatu mwaka, si unakuja kufika mwa 25 umeshazeeka. Unaona? Kwa ndio maana mchumba anapokuja hata ndani ya usiku moja, ukiona anakuja na gia ya kutaka kushiriki, wewe una cancel.
Anakuja mwingine wa pili, anakuja, oh dada, sijui nimekuelewa, sijui jinsi ulivyoumbika, sijui umenichanganya, sijui nini. Unajua huyu ndio kwa anakoelekea. Unamwekea misimamo, mimi siwezi nikashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Na anaweza avumilie siku mbili tatu, mwisho unashangaa anakata mawasiliano, anakimbia. Ukiona amekuwa hivyo, jua huyo na yeye alikuwa sio muoaji. Yaani ujitahidi, mchumba asiyeeleweka hata siku moja unamuondoa, hata siku mbili unamuondoa, hata wiki moja, ili muda wako wa kuja kuolewa uwe umeshakuja kufika, uwe umeshapata mtu sahihi. Unaona? Lakini ukiruhusu vibwangara, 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 vibwangara vinakuja, vinakuchelewesha, vinakupotezea muda, vinakutumia, vina nini? Yaani utakuta unakuja kufika kwenye mtu sahihi umeshachoka. Ukifika umeshachoka, hata yule mtu sahihi anaweza akuchoke, aseme sasa nimenunua mbuzi kwenye gunia, akimbie. Kwa hiyo sasa ndio maana nakuwa nataka dada yeyote atengeneze heshima, dada yeyote atengeneze na nidhamu binafsi. Unajua siri iliyowekwa kwa kina dada iko hivi. Mwanaume, yani ndio maana nakwambiaje, Mungu hawezi akakunyima kila kitu. Kwa sababu gani unajua? Hawezi akakunyima kitu kwa sababu gani? Mwanaume wametengenezwa ni watu wenye tamaa sana na tendo la ndoa. Unaona? Lakini hao ndo wanaoamuru ndoa, unaona? Ndo wanaoamuru wamuoe na wamuoe nani. Sawa? Lakini wanawake siri walioipewa, ndio maana Mungu hawezi akakunyima chote. Siri waliompa ni uwezo wa kuvumilia kutoshiriki tendo kwa muda mrefu. Unaona? Kwa hiyo hiyo siri inaweza imchanganye na kujua ni mume yupi sahihi na yupi sio sahihi. Anayekuja kwa tamaa za zinaa, huyo ataondolewa mapema. Ina maana huyo utakuwa umeshamjua, kwa sababu wewe hauna shauku ya kushiriki tendo haraka. Kwa hiyo yani ndio hivyo, dada yeyote inabidi acheze mchezo huu. Ukiweza kuendeshwa kwa namna hiyo, nakupa uhakika hautoteseka, hautoumizwa na mapenzi, na maisha yako ya mahusiano yatapendeza sana, na uchumba wako utapata mtu sahihi kirahisi sana.